Siasa tena vya upinzani ambao wanashika bango la kushabikia ushoga na ndoa za jinsia moja kwa sababu tu ya kupata fedha kutoka kwa wafadhili. Huu ni msiba mkubwa. Nimesimama hapa kwa kazi moja tu, kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Yusuf Mungilo, kaimu naibu katibu mkuu bara, ili aje kuongea na wana Mkuranga kile ambacho wamejipanga kuongea nao. Kwa hali hii inayojitokeza Mkuranga, naomba niwape taarifa watu wa Mkuranga kwamba matukio haya yatafanyika hata kama si katika level kama hii, tutaenda kata kwa kata, na pasipotokea udhuru, basi mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu watakaozunguka kata kwa kata. Nyinyi mnafahamu kwamba chama cha wananchi CUF kiliwahi kuwa na mitaa na vitongoji katika maeneo haya ya Mkuranga, na ni chama pekee cha upinzani ambacho kiliingia katika kata hii ya Mkuranga kwa nguvu kubwa katika zile jitihada zetu za kuitoa CCM madarakani. Nyinyi mnafahamu kwamba hata jimbo la Mkuranga kama si kigeugeu cha baadhi ya watu, mwaka 2015 lilikuwa ni jimbo ambalo chama cha wananchi CUF tulilichukua. Tunapaswa kujizatiti. Kama tulikuwa tuna nguvu ya kuweza kuitoa CCM madarakani mwaka 2015, akija mtu akakwambia uanze upya, tumia akili yako. Kwa nini uanze upya wakati ulishavuka, ulishafika katika hatua ambayo kama si kuibiwa kura ulishakuwa mshindi, ukaanze upya na mwanachama wa kwanza? Kwa sababu gani? Anayekuja kwa namna hiyo lazima uamini kwamba ametumwa na chama kile kinachotawala kwa sababu ya kuona hali ngumu iliyowakabili katika uchaguzi walioiba kura. Kwa hiyo msimame imara, msipokee vingine. Hichi mlichokipokea kilishawatisha. Hatua iliyobaki ni ndogo tu. Muendelee na mapambano, muhakikishe kwamba hii Mkuranga inarudi katika mikono sahihi, mikono ya upinzani. Mheshimiwa Yusuf Mungilo.